Miaka 6 kwako ilikuwa ni ya changamoto gani? Yani ukikaa ukifanya hesabu ya yani kwa changamoto ambazo umepitia ilikuwa ni ya namna gani?
Changamoto yani nilikuwa na kuugua kwa hakuishi. Kwanza nikakaa kwa muda fulani kaumwa, kaumwa tena, ila
Kwa nini ulikataa kutumia ARV?
yani kitu tu ambacho nilikuwa siamini tu. Kwa hiyo hospitali pale nilipoenda kwa mara ya kwanza, nilikuwa nimeambiwa kwamba enda nanili utarudi kuandikie nini dawa. Lakini baada ya kuwa nimerudi nyumbani nikawa nimeongea na dada yangu, yani kuja naye siku na kama niambia ngoja kwanza subiria. Sasa ndo sikurudi tena hospitali kwenda kuanza tena zile dozi. Japokuwa wengine walikuwa wananiambia kwamba uende uanze, lakini kuona tu ndo dada akaniambia wewe tulia tu, kikubwa tu kwamba usije ukawaza ukaliweka moyoni mwako hivyo. Yaani sasa tu kibinadamu tu ukishagundua kwamba nipo hivi, kuna muda tu nafika unawaza.
Umeshaolewa?
Bado.
Unadhani uliambukizwa na mtu ambaye unamfahamu au uko naye au vipi?
Yaani sasa katika hilo swala sijui ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano au la, kwa sababu hichi kipindi ambacho nilikuwa nahangaika, kuna kipindi nilikuwa kama napata mawazo mawazo hivi. Sasa sijui sababu sijakaa vizuri kuongea na mama yangu, ila mama yangu naye aliniambia ana shida hiyo. Sasa sikumfuatilia sana. Sasa sijui
Una umri wa miaka mingapi?
eh, sasa hivi ni 25.
Una umri wa miaka mingapi? Kwa nini uwaze mama yako? Kwa nini usiwaze sehemu nyingine?
Sehemu nyingine sijui hata mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini kama alikuwa anatoka nje hivi hivi.
Wakati mnaanza mahusiano mlipima afya?
Ndio.
Mlikuwa wote mko salama?
Eh.
Leo ni siku ya 7 ambao kwa mujibu wa kauli yako umetumia dawa. Siku ya kwanza na ya pili unaizungumziaje?
Siku ya kwanza baada ya kutumia dawa, ni kwanza yani niliamka ni mwili unauma, kuchoka, yani nahisi kizunguzungu sana. Kwa hiyo siku ya kwanza ilishinda siko vizuri kabisa, ni kimwili tu sikuwa vizuri, sikuwa sawa. Na siku ya pili yake hivyo hivyo. Siku ya tatu ndo kidogo nikaenda naona hali inaenda inabadilika kidogo. Kwa hiyo ule uchovu nilikuwa naupata, maumivu nilikuwa nayasikia kwa muda mwingine, yanaenda yanapungua, yanapungua.
Hadi leo siku ya 7 ambayo tunapima sasa hivi, picha ya mwili wako ikoje?
Hadi leo.
Kiakili, kiafya?
Kwa kweli sijisikii vibaya, sijisikii vibaya, ila tu kichwa tu jana ilikuwa kinaniuma, lakini kaa nimesada ni kwa sababu ya macho.
Macho. Tatizo la macho.
Ilikuwa kinaniuma.
Kwa maana ulovani ya macho. Macho yalianza kuuma mwaka gani?
Macho yalianza kuniuma toka niko darasa la 7.
Tukiwa kwa darasa la 7.
2012.
Okay. Kitu gani kingine ambacho unaweza kuniambia ambao kwako ni changamoto ambao naamini ikiisha hiyo utakuwa uko salama?
Changamoto nyingine tu mbali na hivi nilivyokuambia tu ni uga tu nasumbuliwa na madonda ya tumbo pia. Eti angalie shida.
Madonda ya tumbo kwenye 49 ukiweka asali mbichi inaondoa kwa haraka madonda ya tumbo.
Kwa tumia asali mbichi peke yake?
Unaweka kwenye 49 kijiko cha asali. Inaondoa.
Ile ya kopo kubwa kama hii.
49 hujui? Ile ndogo ile.
Bado.
Ambayo unaweka kwenye uji.
Ah.